E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa nataka niwasogezee hapa comment za waja mbalimbali ambazo wameweza kuzidondosha hapa kwa ZARI the Boss Lady. Nataka niwasogezee hizi comment kwa sababu naona ni comment nyingi sana, so na mimi nikasema wacha niwasogezee tuweze kuona watu wanasema nini baada ya ZARI the Boss Lady kuwa ameposti picha zake kama 9 kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu na kusema tu kwamba kuna watu wanachukia lakini bado wanajifunza vitu mbalimbali kutoka kwangu kila kukicha. Kuna watu wanachukia lakini bado wanajifunza vitu mbalimbali kutoka kwangu kila kukicha. So baada ya Zari kuwa amesema hivyo, huyu hapa kaja akasema, Zarina wewe ni mrembo sana, haijalishi maneno yao, yani wewe ni tishio kwao, natamani hata usiwajibu, endelea kupasua anga, waumie wakufe, tuwatupe tuwazike. Anasema kwamba tupia tumapicha. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba inabidi waje hapa na kutazama jinsi ambavyo kwamba anakutazama kila ambacho wanakisema kwamba wao ni mayang na wana pesa. Anasema kwamba wajifananishe na wewe, wajilinganishe na wewe. Wao wana miaka 25 kweli kabisa, seriously wanapambana na mtu lakini wanaonekana wana miaka 56, alafu wanataka kupambana na mtu kama ZARI the Boss Lady. Si wanaharibu tu nguvu zao jamani. Anasema kwamba kwa sababu inavyoonekana brain zao ziko empty. Unaona bwana kwamba hawa wanaojiita ni mayang na wana pesa waje kwa ZARI the Boss Lady alafu waangalie mfanano wao na wake, yani wajilinganishe kimfanano, nani ambaye anaonekana beauty. Unaona bwana. Alafu huyu hapa anasema wana miaka 25 lakini wanaonekana kama wana miaka 56. By the way, hiki kitu ndo unaona kama Fantana watu wamemkalia sana kooni kwamba bwana Fantana anaonekana mzee, Fantana anaonekana sijui nini, Fantana anaonekana nini. Lakini mimi naona kama tu mbona yuko sawa, yuko sawa. Huyu akaja pia akasema kwamba huyu mwanamke kiukweli ni pure energy in the show. Anasema kwamba hakuna mtu wa kujikompea naye. Anasema kwamba kwenye room yake ambayo yupo, anasema kwamba mshua ma ex wake wote hawezi wakasahau uwepo wake kipindi wapo naye. Anasema kwamba kiukweli kile ambacho anakifanya kiko super. Anasema kwamba anaonekana younger kuliko hata hao wanaojiita mayang. Yakaja akasema pia mwingine kwamba by the way huyu nimefurahia. Anasema kwamba eti kwenye ma ex wake hakuna ex ambaye hamkumbuki na haukumbuki uwepo wake ZARI the Boss Lady kwenye maisha yake. Manake kuanzia ZARI the Boss Lady kina Dark Stallion, kuna King Bae, sijui kuna nani, naona bwana marehemu Ivan ameshatangulia mbele za haki. Kwa wao maex wote wanasema, huyu hapa anasema hakuna ambaye hamkumbuki ZARI the Boss Lady. Tunaona Diamond Platnumz kila siku akifanya interview anasema najivunia sana kuzaa na Zari. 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 Kwa maana yake inawezekana ikawa ni kitu ambacho ni cha ukweli kwamba bwana Zari inaonekana kumsahau ni kazi kweli kweli ukishakuwa naye. Inaonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye ni beauty with a brain kama watu ambavyo wanasema. Yeah, of course. Wanawake kama hao ndo wanahitajika duniani sasa hivi. Mwanamke kama ZARI the Boss Lady ndo wanawake ambao tunawahitaji duniani. Tunahitaji katika kutunza na kuendeleza familia. Haya, sio unakuwa beauty alafu with empty brain. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba kama hiki ndo wanakiita fake life na bado wanakikopi. Anasema kwamba yani hao baby hata wasikusumbue kichwa kwa sababu kila ambacho unakifanya unawa admire. Anasema kwamba wanakuchukia kwa sababu wewe kwamba kwa sababu wewe kila kitu ambacho unakifanya kinapata tension kubwa kwenye street. Anasema watu wanafanya vitu vingi sana, wanafanya vitu ambavyo ni real kuliko hivi ambavyo wewe unavifanya, wanaviita fake, lakini bado hawatikisi jiji kama ambavyo wanatikisa wewe. Anasema uwepo wako kiukweli unawasurubu sana watu Afrika yote.
Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba I just wanna say this, that is the boss lady, she is my number one. I don't care watu watasema nini katika kwamba watu watasema nini na wataniambia nini, lakini you are my number one. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akazungumza uzuri kama uzuri wa Zari Boss Lady. Anasema kwamba Queen Z for life, watu wanateseka kwa sababu yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema watoto watano lakini bado unaonekana mzuri. Anasema kwamba than me. Anasema this is amazing. So watu hapo wanajikubali na wanajikataa pia kwamba bwana Zari Boss Lady ana watoto watano lakini bado anaonekana mzuri kuliko huyo. Sijui huyo sasa yeye hana watoto kabisa, anayesema kwamba ZARI anaonekana mzuri kuliko mimi, sijui hana watoto, sijui vipi, lakini ndio hivyo, anasema kwamba ZARI anaonekana mzuri kuliko yeye. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Semaje huyo? Anasema Zari Boss Lady, epuka sana kujibishana na watu, epuka sana kujibishana na watu kwa sababu unawa confuse watu katika maisha yao. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah Zari Boss Lady ni mzuri na nampenda sana. Mashallah Zari Boss Lady ni mzuri na nampenda sana. Unaona bwana, hizo ni baadhi tu ya comment za watu ambazo nimeona wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online ili uweze kuona pia watu wanasema nini kuhusiana na Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa ambaye kwa sasa hivi bwana ndo headlines kwenye mitandao ya kijamii huko ukipita ndo kitu ambacho kinazungumziwa sana, ZARI the Boss Lady pamoja na mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Diamond, Fanta Fantana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.